Sasa hivi.
Safi, karibu.
Ah, kwema. Samahani, unaweza kutusaidia maji ya kunywa?
Ah, usijali. Maji tu, usijali.
Kumbe umefika. Samahani. Bas, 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 bas. Asije akampalia akamjia hata tumbo.
Bwana, hebu acha masiala, mimi na kiu mwenzako.
Kiu. Alafu hichi kipini.
Ah, bwana eh.
Bas, bas, bas. Usije ukanywa mengi. Ah. Vipi?
Tayari, nikuonyeshe?
Yani, na mimi nimesha.
Usijali bwana.
Malizeni haraka, nataka kikombe changu.
Hey, pole pole. Pole babangu.
Ah, asante.
Au kuna taarifa gani labda mpya inasababisha wewe ulie mke wangu? Ha? Sina kuuliza mke wangu. Nini kinachokuuliza? Unanichanganya? Unanionyeshia hivi, sijui hivi, sijui hivi. Nini maana yake? Yaani unamaanisha panda. Mjomba. Kwa amesababisha wewe uongee, si ndio hivyo? Kwa hiyo hapo uongei hapo. Sasa mjomba anafanyaje hivi kwako wewe wakati anajua wewe mpowe na ni mke wangu mimi?
Unajua ni mke wangu. She is beautiful girl.
Ameshalizwa mapenzi si miujiza, chunga takuliza. Moyo unampenda pengine, kumbe ana mwingine, na moyo sio mashine inauma. Moyo unampenda pengine, kumbe ana mwingine, na moyo sio mashine inauma. O usaliti wa mapenzi, uchawi ushirikina waziwazi, uzinzi na ulevi.
Yaani toka natokea kule nilivyokuwa na tumbo wangu kafanya pa. Kaka wewe some boy. Sema nini? Yaani toka niko hapa mtaa huu sijaona mkaka mzuri kama wewe. Hivi unajua wewe upo romantic? Unajua ni handsome boy eh? Au umenichanganya?
Mm-mm. Hicho ndio kitu ambacho ulichonisimamishia hapa na kuniambia upumbavu wako.
Ah, kwani vibaya kueleza hisia zangu? Mimi nimekupenda. Yaani hapo mimi nimekupenda nishakuelewa.
Sikia nikwambie kitu kimoja. Kitu ambacho sichokielewa. Mimi nina mtu wangu. Nampenda ananipenda, namjali na ananijali. Alafu isitoshe, siwezi nikamchiti na mwanamke kama wewe ambaye huna muonekano, huna kitu ambacho unaweza ukanishawishi mimi nikawa na wewe. Hebu zunguka kwanza nikuone.
Shindo ninalo.
Hivi wewe mwanamke, kwa unamaanisha kwamba mimi naweza nikapagawa na ulichokuwa nacho? Naweza nikapagawa na hayo ambayo ulikuwa nayo? Hayo yapo tu, wengine wanavaa masponchi, wengine wanaenda kufanyia surgery, wanayakuza. Halafu mimi sio mwanaume wa hivyo kama unavyoweza kunichukulia.
Kakaangu, hata usiende mbali. Hiyo hela ya surgery ninayo. Ningekuwa nayo ningefanya, ila ninalo hili la kuzaliwa nalo. Alafu kingine, ukipenda pendeka basi. Hivi unajua cha kwanza inabidi ujivunie kupendwa na mimi eh? Mimi ni Janet wewe.
Jogoo, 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 jogoo la jiji, wanamwita jogoo la jiji, jogoo la jiji, oh jogoo, jogoo, jogoo la jiji, jogoo la jiji, etio anamwita jogoo la jiji.
Eh? Kwa Hiyo sasa mjomba akataka kuonesha ubaya, si ndio kwako wewe, si ndio manake? Sawa. Mimi naenda huko huko na nitambua. Wewe futa machozi yako. Naomba kuwa katika hali ya kawaida. Umenielewa? Sawa.
Jogoo la Jiji, ah, jogoo la Jiji, jogoo, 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 jogoo la Jiji,
Sonia, mbona unadiriki kunisukumiza? Kuna tatizo kwani?
Ina maana mnachokifanya mkijui eh? Hamkijui mnachokifanya kati ya wewe na huyu?
Sonia, huyu ni shemeji yangu.
Shemeji yako eh?
Ndio.
Shemeji yako huyu. Kama shemeji yako mlivyokuwa mnatoka kule, mbona mlishikana mikono na baada ya kuniona mimi mmeachia?
Mjomba. Panda. Mjomba.
jogoo la Jiji,
Panda. Tatizo nini? Mimi nyumbani kwangu kuna matatizo makubwa sana. Hivi ninavyozungumza mke wangu haongei. Lakini tatizo hili baada ya kutoka huku kwako na kufika nyumbani kwangu. Umemfanyaje mke wangu mjomba? Ha? Na unajua kabisa kwamba yule ni mwanao. Kwani mjomba unashindwa utu muda mwingine? Kwani unashindwa kunionea huruma mimi mpwao? Ha? Yule ni mwanao mjomba, alafu tambua kabisa hili ndio furaha yangu mimi. Tupo kwenye wakati mgumu, mwenyewe unajua. Mtoto wetu hatumuoni. Hebu angalia kwanza basi mjomba, naomba unisaidie kwenye hili.
Tatizo la mke wako ana mdomo sana. Na mtoto akililia wembe, wacha umkate. Kile alichokitaka ndicho alichokipata. Kwa hiyo sina lawama kwa hilo.
Mjomba, haikustahili umfanyie hiko. Lakini mimi sikuwa na nia mbaya pia. Vile ambavyo alivyozungumza yeye huku kwako, mimi sijamwambia hivyo. Na nilijaribu hata kumfuata kumfukuzia lakini sijamuona. Mjomba tafadhali naomba nisaidie.
Kumbe mjomba huna kaba.
Hapana mjomba. Kaba nao.
Sasa kwa nini mambo niongee mimi na wewe umpeleke mkeo? Umefanya upuuzi mkubwa. Kwa hiyo ina maana haya maneno yote nitayoongea mimi na wewe utatoka hapo utampelekea mkeo.
Hapana mjomba.
Hebu tusifikie huko, sawa eh? Mimi siwezi nikakuvunjia heshima mpenzi wangu. Alafu isitoshe mimi nakupenda, siwezi nikatembea na shemeji yangu.
We, sikiliza nikwambie. Mimi toka nipo huko taarifa zenu ninazo. Kinachoendelea huku mimi kila kitu nakijua. Sijui unanielewa?
Sonia, mimi siwezi nikakufanya mjinga. Hebu acha surprise kwanza zako hizo za. Basi.
Surprise, unazungumzia nini? Unafikiri mimi sijui unachokifanya na huyu? Eh?
Nipe nafasi na mimi niongee.
Sina nafasi.
Sonia, Sonia.
Hebu naomba niache.
Sonia.
Naomba niache tena wewe nakuchukia. Nakuchukia na utanilipa kwa hili. Hebu niache.
jogoo, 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 jogoo la Jiji,
Na ndio maana ufanikiwe. Mwanamke ashirikishwi kwa kila jambo. Jambo la furaha tu anashirikishwa. Lakini sio kama haya.
Hilo ndio kosa langu mimi mjomba. Kwa hiyo ndio maana nimesema naomba nisamehe. Pia naomba umsaidie mke wangu mjomba. Tafadhali nakuomba. Hazungumzi kabisa.
Sawa. Ila kana mkeo, mwambie mimi sio mtu wa kuchezewa na sio mtu wa mchezo mchezo. Wa kufanywa kama toi, utalipeleka huku utaliregesha huku. Asirudie tena. Na akirudia tena nitamfanya kitu kibaya.
Sasa mjomba, ataponaje mke wangu? Naweza nikaenda vipi?
Mimi ndo niliyefanya vile. Na mimi ndo nitamfanya arudi kama alivyokuwa zamani. Kwa hiyo niachie mimi hiyo kazi. Au wewe unaweza?
Hapana, siwezi mjomba. Ndio maana naomba unisaidie.
Ah, sawa. Mimi nitalimaliza.
Haina shida, lakini lingine mjomba, mtoto bado hajapatikana mjomba.
Hilo ni swala la muda kidogo. Sio la kukurupuka kama unavyodhania wewe. Kwa hiyo jambo naomba niachie mimi mwenyewe. Nitalimaliza.
Lakini mzima alipo.
Niachie na lawama.
Sawa mjomba, nimekuelewa.
Sawa.
Yaani shemeji, ulichoniambia nimejihakikishia mwenyewe jana.
Ndio maana nilikwambia shemeji, ukija utajionea. Haina sababu ya kudanganya.
Shemeji, hivi kweli rafiki yako kunifanyia mimi hivi? Tena na rafiki yangu kunifanyia kweli mimi hivi? Sitakuja nimsamee. Yaani siwezi kumsamee kabisa.
Hapana shemeji. Yule ni binadamu na hakuna mwanaume aliyokamilika shemeji. Kila mwanaume ana mapungufu yake. Jaribu kumfikiria mara ya pili, huenda atajirekebisha.
Kumfikiria nini? Siwezi kumfikiria tena mimi. Yaani simfikiri rafiki yako kabisa, kaniuzi tena na rafiki yangu. Siwezi. Siwezi shemeji.
Ndio shemu, nalijua hilo. Ila kumbukeni mlipotoka, maana ni mbali kweli.
Unazungumzia nini? Tulipotoka? Siwezi kukumbuka. Mbona yeye hajakumbuka tulipotoka? Hadi mimi nikumbuke. Yaani siwezi kukumbuka tulipotoka, siwezi. Na hapa ndo ishafikia mwisho, nasema basi basi basi.
Kwa hiyo unataka kuniambia kuwa hana matatizo yoyote?
Hana matatizo. Si unaona hata pale nikwambia.
Sitaki kumuona hata rafiki yako.
Mpaka sasa hivi unafikiria nini juu yake?
Sina cha kufikiria zaidi ya kumwacha tu, na sitaki kuiona hata sura yake.
Kweli changamoto. Unahisi unaweza kupata mwanaume mwingine sahihi kama yule?
Kwa hilo sina uhakika, lakini kwa yeye tena siwezi.
Okay. Vipi mdogo wako yuko wapi? Maana toka nimekuja sijamuona hapa.
Nimemtuma hapo mara moja sokoni. Si unajua tena sasa hivi kushakucha muda wa chai chai.
Ah, muda taftai. Ah. Haya bwana Shemu, acha mimi nikuache maana uliponipigia simu nikaona ngoja nifike haraka.
Sawa, karibu, sie tupo.
Okay, basi poa Shemu, haina shida.
Haya, karibu.
Haya Shemu, nikutakia asubuhi njema.
Usubiri hata chai.
Ah, bwana unajua muda wa pilika tena saizi asubuhi.
Haya, poa Shemu.
Haya Shemu.
Poa.
Sawa.
I wish mimi vitu vyangu ninavyokaa na wewe tunaongea, tunajadili, wewe unaenda kumwambia Sonia.
Di, unafikia hatua kuongea kauli ngumu juu yangu? Eh? Fikiria tulipotoka rafiki yangu. Ni kipi kilichosababisha mpaka leo unitamkie kauli ngumu kama hizo?
Sio namaanisha nini? Na usitaki unifanye mimi niwe na hasira hapa. Wewe si ndio ulinishauri mimi nitengeze mahusiano feki na Zama? Si ndio wewe?
Ndio.
Sasa inakuwaje leo hii Sonia anajua kila kitu kuhusu mimi na Zama? Alafu isitoshe sasa ananisukumiza mimi.
Kwa hiyo nataka kuniambia kuwa umemwambia, si ndio? Yaani yale yote tuliyopanga umekaa na Sonia umemwelekeza?
Acha unafiki wewe. Acha unafiki. Mimi nawezaje kumwambia Sonia?
Di, mbona unakuwa mpuuzi? Mimi ndo niliokaa chini nikapanga ile mipango ya mahusiano feki wewe. Siwezi kutoka kwenda kumwambia Sonia.
Hivyo una akili kweli wewe? Wewe unanitaje mimi mpuuzi wakati mpuuzi ni wewe? Yaani Sonia amenisimamisha, alafu after then ananiambia kila kitu. Kajuaje?
Di, tambua wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu. Na yale ni mahusiano. Sonia hawezi kuwa chanzo cha kututofautisha mimi na wewe. Kumbuka tulipotoka ndugu yangu.
Leo Sonia ndio sababu ya kutofautisha mimi na wewe. Kama sababu ni Sonia, nitakaa chini nitazungumza naye na imani atanielewa, mtarudiana. Ila isiwe sababu ya kauli zenu mbovu zisije kunisababishia mimi. Na kwa mipango tuliyopanga, wewe mwenyewe unaelewa, siwezi kutoka kumwelekeza Sonia kwa chochote kile.
Sawa, unaweza ukasema uwezi. It's up to you. Lakini wewe ni rafiki yangu na kuamini. Ila ipo siku nitakuja kujua ukweli.
Jogoo la Jiji.
Yangu kama ulivyoona, tumezura mitaa yote bila mafanikio, hatujapata kuku wala nini. Mimi kwa msaada wangu umeishia hapa. Cha kukuomba wewe rudi tu kwenu, kaangalie mazingira, utakavyokuwa ndio hivyo hivyo. Maana kama unavyojua leo dada karudi, tangu asubuhi sijashinda nyumbani. Ni mtu akiguna njia tu. Kwa hiyo nakuomba tu shoga yangu rudi kwenu.
Da, shoga yangu. Mimi nilikuwa msaada wangu wa mwisho ni wewe. Huko mimi nakusema nini?
Shoga yangu, hivi wewe ni msaada mimi niliotoka nao kuanzia majanga yanapokukuta mpaka dakika hii.
Ama kweli malipo ni hapa hapa duniani, na siku zote unavuna kile unachokipanda. Sikutegemea kamanda kama wewe, tembo mwamba wa Lusaka, leo hii umekuwa mdogodogo kama Plitoni.
Usaliti wa mapenzi, uchawi, ushirikina waziwazi,
Halo? Shem, niambie.
Vipi?
Kwema, habari za huko?
Ah, safi kabisa, kwema?
Kwema.
Hai bwana, namshukuru Mungu, hofu kwenu nyie huko.
Jogoo la Jiji.
Ah, si tuko poa kabisa shemeji yangu.
Niambie shemeji yangu.
Changamoto iliyoko huku, rafiki yako Zamaraji anatembea na Dii.
Nini?
Bado mimi hujaona fadhila yangu nilokufanyia wewe. Kumbuka tumepitia vikwazo vingapi. Sasa hapo nafikiri mimi nitakupa msaada gani mwingine? Kama kuku ndo kama hivyo hatujampata. Msaada gani mimi ninaokupa wewe niambie? Unataka nikupe msaada gani? Na mimi kinachonilostisha zaidi, dada pale karudi nyumbani. Ndo kwanza karudi leo. Hata kukaa naye chini sijakaa naye. Nimemsalimia tu juu juu huyo. Mpaka dakika hii hatujapata kuku wala nini. Inabidi nikae naye kwanza chini.
Basi sawa shoga yangu, bora niende nyumbani.
Haya, warudi kwani mnaondoka zangu.
Sasa.
Unajua sitaki kugombana na wewe leo. Na usiniforce basi tugombane. Sio unanielewa? Hebu naomba uniache.
Ni sawa, ila mimi sijaongea kwa ubaya, nimezungumza tu kama kujifurahisha. Samani, unaweza kunielekeza kitu ambacho kinachokusibu? Au unaona mimi sio mtu sahihi kwako kunielekeza mambo yako?
Abi, naomba unisikilize. Sihitaji kugombana na wewe. Naomba uniache. Alafu leo sina mudi kabisa kugombana na wewe. Naomba unielewe basi.
Mimi sijasema kwa ubaya, ila mwana kulitafuta mwana kulipata. Endelea kuwa katika dimbwi lako la mawazo.
Mimi?
Penzi paja. Yaani kiasi kwamba mpaka Zamaraji anamdharau mumewe kwa ajili ya nini?
Shemu, acha masiala bwana.
Shemu, kwa macho yangu mawili jana nimewaona. Kwa macho yangu mawili kabisa. Yaani wameongozana hivi. Yaani wamekuwa wanajiachia kabisa, yaani ukiwaona mitaani wanatembea pamoja nini yani. Kwa kweli shemu yangu, wewe acha tu changamoto.
Haya, asante kwa taarifa.
Basi poa, ndo hilo tu. Ila vizuri ukija utakuja kujionea mwenyewe shemu. Lazima nihakikishe penzi la Adi na Sonia linapotea kabisa. Kwa maana ninavyompenda Sonia, sidhani kama nitakuja kupata mwanamke mwingine mzuri kama yeye. Na kamwe sina muda wa kutafuta mwanamke yoyote zaidi yake yeye. Na imani kwa huu mchezo wangu nitafanikiwa na Sonia atarudi kwangu. I love you, Sonia.
Jogoo la Jiji.
Dadako nani? Wewe una ndugu na mimi wewe? Eh? Sina kuuliza. Dadako nani? Nisikilize nikwambie kitu. Sawa. Mambo yote unayoyafanya mimi nayajua. Aya, huyo kunguni mwenzio yupo wapi? Shunu yupo wapi?
Kwa vipi kuhusu ndugu zake?
Kuhusu familia yake haina tabu. Nimefuta kumbukumbu zake zote. Na kama itatokea atakutana na ndugu yake yoyote, atamfahamu.
Kwa hiyo unataka kuniambia kuwa hana shaka yoyote?
Hamna shida. Yule wewe ndiye atakusaidia sana.
Itakuwa vizuri sana kwa sababu nimeaibika kwa muda mrefu sana. Na nadhani unalijua tatizo langu.
Shunu, najua utakuwa unashangaa mazingira hapa, lakini nimekuleta hapa kwa sababu moja tu. Nataka dada yako ajue kuwa mimi niko serious na jambo langu. Maana yake nimeshampigia kelele mara nyingi sana na hajataka kunisikia. Akiona nimekuchukua wewe ataamini kuwa mimi niko serious. Sasa utakaa hapa mpaka dada yako atakapomleta kuku wangu.
Jogoo la Jiji.
Twende ndani. Tuondoke ndani, tembea.
Jogoo la Jiji. Ojogo jogo. Jogoo la Jiji. Jogoo la Jiji. Etio anamwita Jiji.
Wewe sasa ni wewe unataka ucheze na mimi, si ndio? Wewe unajua mimi vizuri wewe. Nataka kujua mdogo wangu yupo wapi. Na najua kabisa Shunu alikuwa analala kwenu.
Hapana, Shunu hajalala hata hajakula nyumbani siku moja.
Una uhakika?
Sasa utaenda kuniambia kwenye mahakama yangu Shunu yupo wapi.
Alafu pia sitoshi, naomba unitunzie siri hii.
Hamna shida. Kwa sababu nimekutana na majanga mengi, matatizo mengi na siri nyingi sana. Kwa kuhusiana na hilo, kuwa na amani. Naweza kwenda kumchukua kaondoka naye.
Jogoo la Jiji.
Mjomba, kwanza nikuombe msamaha kwa maneno niliyokutamkia.
Ila pia nashukuru kwa kunisaidia. Unajua mimi mzazi, nilivyosikia tu yale maneno nilijisikia maumivu, nikahisi labda wewe labda ndo yaani umehusika katika upotevu wa mtoto wangu. Kwa hiyo nilijisikia vibaya sana mpaka nikaja kukutamkia hayo maneno. Kwa hiyo mjomba wangu, naomba unisamehe.
Tambua mimi ni mzazi wako au ni mzazi wenu, na kukusamehe nimekusamehe kabla hujaniomba msamaha, kwa sababu natambua umuhimu wangu, na haya mambo sitaki yaendelee. Sina dhani umenielewa.
Jogoo la Jiji, jogoo la Jiji, ojaga jaga, jogoo la Jiji, jogoo la Jiji.
Yaani tunataka kuelewa vizuri, yani hapo, yani anapitia wakati mgumu. Nini yani maana yako mjomba? Inamaanisha kwamba upoteaji wa mtoto wetu chanzo kikubwa ni nini?
Jinsi mnavyoishi kuna watu hawapendi, na hii ndio imesababisha mpaka kupotea kwa Kijani. Ila tu niwaahidi, nitahakikisha na nitapambana, Kijani atarudi. Ila nawaomba msifanye kitu chochote, mniachie mimi. Nadhani mmenielewa, kwa sababu sehemu alipo anapitia matatizo kidogo. Kwa hiyo nilikuwa naomba hili swala mniachie mimi, nijue jinsi gani ili niweze kumrejesha.
Mjomba, huyo mtu ana ugomvi na sisi katika familia yetu.
Nataka uniambie mdogo wangu yuko wapi?
Mimi sijui.
Hivi unakisikia unachokiongea? Inawezekana vipi ukawa hujui kwa yule ni rafiki yako kutwa kuzurura wote? Wewe si ndo mshauri wake mkubwa wa kumfanya yeye atoroke hapa nyumbani?
Hapana.
Alipo mdogo wangu wewe unapajua. Nataka uniambie mdogo wangu yupo wapi?
Mimi sielewi.
Una uhakika? Wewe mtoto wewe, nitakufanya kitu kibaya ambao hujawahi kufanya toka umezaliwa. Hapa namtaka mdogo wangu. Na kuruhusu uondoke. Ulichokiona na ulichokisikia kuhusu mimi, si ushajua uhalisia wangu? Nisikisikie kwa mtu mwingine yoyote. Sijui umenielewa? Yaishie hapa hapa. Na siri ikivuja, nitahakikisha unakuwa bubu mpaka mwisho wa maisha yako. Yaani wewe namaanisha unaingia kaburini ukiwa uongei. Sijui umenielewa?
Sonia, nimekuja hapa ni yangu nikwambia ukweli tu, na sio nikudanganya. Najua jinsi gani unavyojisikia mtoto wangu. Hata mimi pia ingenikuta hivyo hivyo jinsi unavyojisikia, na mimi ningejisikia hivyo hivyo. Lakini kwa maamuzi uliochukua, yani najisikia maumivu tofauti na jinsi unavyojisikia. Sonia, unajua jinsi gani ninavyokupenda na unajua jinsi gani nimekuhifadhi katika moyo wangu. Unajua jinsi gani au unajua mambo gani ambayo tulipotoka mpaka sasa hivi tulipofika. Ni hatua kubwa Sonia. Na sikuzani au sikufikiria kwamba utaongea maneno kama yale. Hivi Sonia, hivi wakunikataa mimi kweli? Sonia, mimi naomba hayo maamuzi uweze kubadilisha. Naomba hayo maamuzi uweze kubadilisha, tuweze kuwa tena pamoja. Of course unanipa mimi wakati mgumu. Yaani unanitesa. Unaniweka katika mawazo, unaniweka katika fikra ambazo mimi hata mwenyewe sikuzania kama zitakuwa hivi. Halafu chengine, mimi Zama sikuwa naye katika mahusiano. Lakini katika hali tu ya kulinda mahusiano yangu mimi na wewe. Isitoshe huo ni upendo wangu mimi. Yaani huo ni upendo wangu mimi nilokuwa nao.
Yaani inawezekana vipi mpaka anamchukua kijani? Yaani sijaelewa vizuri hapa imekuwaje yani.
Hebu acha pressure. Mithali mjomba akasema hili jambo tumwachie yeye, basi tumwachie yeye. Na tunapokuwa na fikra zingine, kuweka mawazo mengine, itasababisha sasa akili ya kumtafuta mtoto isiwepo, tukaanza kulumbana mimi na wewe. Mjomba, sisi tumekuelewa vizuri. Lakini tunachokuomba tu jitahidi, maana sisi kama wazazi tunapitia wakati mgumu sana. Lakini kikubwa tunachokiomba kutoka kwako, basi upambane vizuri kumhakikisha mtoto wetu anafanyaje, anapatikana, kwa sababu sisi wazazi hatuna amani. Tumezoea kuishi tukiwa na mtoto wetu pembeni. Tuko tunalala tunajua mtoto wetu naye yupo, lakini hatuko naye. Basi pambana iwezavyo, iwezekanavyo, aweze kupatikana mtoto wetu, aweze kurejea nyumbani na sisi ya faraja iendelee kama zamani.
Ah, sawa.
Na ukiendelea kufanya upuuzi nitakumaliza kabisa. Na hata wewe Shunu mwenyewe asijue, sijui umenielewa? Toka! Toka!
Mbona kulitafuta sa umelipata kwako sawa, minalia we kwako naona sawa. Kweli sikio la kufa abadan lisikii dawa,
Mimi naamini wanawake ndivyo walivyo. Maana mwanamke akijua kama unampenda, basi ndiyo huwa fimbo ya kukuchapia.
Mimi siamini hivyo kama unavyoamini wewe. Mimi naamini mwanamke unavyokuwa wewe na yeye anakuwa vile vile. Umeona bwana ndugu yangu, ngoja nikwambie jambo. Najua unapitia changamoto nyingi sana katika mapenzi. Kwa hiyo ndugu yangu, ili swala mimi nataka niliweke sawa. Sonia karudi.
Amerudi?
Na hii ni nafasi kubwa sana kwako kulipiza kisasi.
Nini unamaanisha?
Wewe si ushakunyambiaga sana. D ushamuelekeza sana. Kwa mdomo na mixer kutaka kumkanda. Umeona bwana, hataki kuelewa. Baada ya kukutana naye Sonia, nikaipata plani. Mimi naona wazi kabisa uwe na mahusiano na Sonia.
Kwa sio mjomba. Yaani inawezekana vipi mimi nikawa na mahusiano na Sonia?
Nilikuwa nasumbuliwa na kila mtu. Na laiti ningelikuwa sio mwanaume sahihi, hata leo hii hapa mimi usingeniona. Mimi zama nilikuwa naye tu katika mahusiano ya kulinda penzi lako wewe. Nilikuwa naye katika mahusiano ambayo ya kuzuga watu tu wajue kwamba jinsi gani ninavyokupenda, hiyo yote kulinda penzi lako wewe. Alafu isitoshe Sonia, usichokielewa ni kitu kimoja. Mimi nakupenda sana. Nakupenda katika moyo wangu, katika maisha yangu yote. Sijawahi kupenda kama ninavyokupenda wewe.
yananiumiza,
Sijawahi kuwa na mwanamke yoyote ambaye amenishawishi kwa chochote. Na nimekusaidia kwa mengi.
yananiumiza.
Alafu isitoshe pia umenikosea na wewe pia vitu vingi, lakini nimekusamehe. Ila mimi kosa langu dogo, kosa langu dogo, wema wote niliofanya kitu kidogo tu Sonia
Ah, ah,
mimi sikubaliana na maamuzi yako. Inawezekana.
Umemaliza au?
Hilo sio jibu la kuniambia mimi kwamba nimemaliza. Mimi natarajia labda utaweza kusema kwamba umenisamehe.
Mimi na wewe upendo ulishakufa toka siku ile pale. Labda nikukumbushe kitu. Mimi na wewe tulikuwa wapenzi zamani, lakini sio sasa hivi. Na kuanzia leo sitaki kuona.
Sonia! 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 Sonia!
yananiumiza,
Nimesema nakupenda. Na sitaki nisikie kauli zako hizo. Nakupenda, nakupenda, nakupenda. Na hata majirani wasikie kwamba jinsi gani ninavyokupenda. Lazima ukanifanyia vitu kama hivyo Sonia. Unachukuliaje? Chukuliaje? Chukuliaje? Chukuliaje?
yananiumiza.
Hebu nyamaza kauli zako unazoongea. Hivi unajua jinsi gani mimi ninavyoumia?
Yaani huwezi amini, nimemtafuta huyu mtoto kote sijampata. Hivi kaka katoto kajinga sijui katakuwa kameondoka kweli? Yaani nashindwa kumuelewa kabisa Shunu anafikiria nini.
Wakupotelewa na mtu, si ndio?
Siku zote nimekupa kazi ya kumleta yule jogoo tumrudishe katika umbile lake arudi kwao, umekuwa ufanye hivyo. Sasa unavyoteseka wewe ndo kama anavyoteseka Panda.
Yaani Mpelembe, kwa nini unamjali sana Panda? Ili nalolizungumzia hapa ni mdogo wangu mimi. Na mimi nikiwa kama kijana wako, inabidi unisikilize basi na mimi. We kila muda Panda Panda.
Mimi Panda hawezi kunifanya chochote. Sio hapa tu duniani, hata ulimwengu mwingine nipelekwe mimi na yeye. Lakini shida yangu mimi wewe,
Kwa hiyo hii vita inahusisha maisha yangu, si ndio?
labda nikwambie tu kitu kimoja, mdogo wako ninaye mimi.
Jogoo la Jiji.
Kumbe Shunu naye, yaani hangaika kumtafuta kote huko, kumbe Shunu yupo mikononi mwako. Si ungeniambia tu mkuu wangu.
Shunu, mdogo wako huyo. Nitakupatia mdogo wako, lakini kwa masharti.
Unatambua kabisa yule mimi ni shemeji yangu na namheshimu sana. Ha? Leo hii mimi nitengeneze mahusiano na Sonia? Hilo haiwezekani ndugu yangu.
Ili swala rahisi sana, tena rahisi sana ndugu yangu. Wewe mwenyewe si unanielewa? Mimi Difield.
Ila mimi na Sonia ni watu ambao tunaheshimiana sana. Hajawahi kunivunjia heshima, sijawahi kumvunjia heshima. Unadhani inaweza kawa rahisi mimi nikatengeneza mahusiano na Sonia?
Wewe usiwe mjinga. Dawa moto ni moto. Unaiona hiyo? Hiyo dawa moto ni moto. Masuala ya kuheshimiana achana nayo. Ile Sonia mimi namweza vile vile A to Z. Mimi namudu, anisumbui, mimi kiungo katikati pale nanimbulika. Hilo swala jepesi sana.
Basi sawa, mimi nakusikiliza wewe. Tunavyoendelea, kila kitu ambacho wewe utakachonielekeza ndicho nitakachokifanya. Nakusikiliza wewe mwanangu.
Wewe niachie mimi.
Au vipi?
Hilo swala dogo sana ni.
Basi sawa.
Au vipi?
We zombi.
Haujui?
Basi baridi imeisha hiyo.
Hamna noma.
Wewe unataka kuniambia mimi maneno kama hayo? Una maana gani kusema kwamba mimi sina mpenzi? Wewe ni nani yangu sasa?
Kumbe wewe ni mjinga eh? Sasa sikiliza nikwambie. Si ulikuja na njia hiyo? Naomba uchukue vitu vyako urudi na njia hiyo. Kuhusu masuala ya mapenzi mimi na wewe yalishakufaga. Yaani sahau kuhusu mimi na tena sitaki nikuone hapa. Iwe mwanzo na mwisho kukanyaga hapa. Fanya mambo yako. Sasa hivi mimi na maisha yangu. Sijui umenielewa? Sitaki usumbufu na sitaki unisumbue.
Sonia. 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 Mimi naelewa. Naelewa. Kuna mtu anakupa jeuri wewe. Ila sawa. Nakwambia sijaishia hapa, sijaishia hapa. Nitakupenda na nitakupenda tena na sikuachi. Ongea vyovyote unavyojisikia. Naondoka, ila huyo anakupa jeuri nitamtafuta kwa hali na mali. Na nakwambia hivi, huu mguu hautoishia hapa kuja hapa. Nakupenda.
Kweli sikio la kufa abadan lisikii dawa. Nishapoteza muda, mapenzi yananiliza, yananiumiza moyoni nikikumbuka zamani.
Kwa nini? Haina kwa nini. Janeti, ninakupatia siku tatu. Siku tatu mlete jogoo wa watu tumrudishe katika umbile lake arudi kwao. Na la sivyo nitamchukua mdogo wako, na nikimchukua hautampata milele. Nitabadilishana mimi na Panda. Uwezo huo ninao, na uwezo tu pia wa kumgeuza huyu Shunu mdogo mimi anishindi.
Namgeuza na kwa mvulana anaenda kwa panda.
Mbona nyama ya mwaka huu imekuwa ngumu sana kuila na imekuwa ngumu sana kuipata. Yaani kila nikiingilia huku mambo ni yale yale. Kila nikifanya hivi mambo ni yale yale. Da!
Mwana kulitafuta sa umelipata kwako sawa.
Mchukue mdogo wako, nendeni. Hayo mambo mengine tutayazungumza.
Jogoo, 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 jogoo la jiji, jogoo la jiji, ah, jogoo la jiji, jogoo, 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 jogoo la jiji.
Unataka kuniambia nini labda?
Nisikilize shoga yangu Sonia, nikwambie. Yaani mimi nimekuja hapa nikwambie ukweli wote. Mimi na Dia hatuna mahusiano yoyote. Alafu Dia alinifuata kwamba tuweke mahusiano fake kwa sababu tulinde mahusiano yako wewe na Di.
Mahusiano feki eh? Basi endeleeni kufanya hayo mahusiano. Hapa kimekuleta nini?
Nisikilize shoga yangu. Hamna binadamu asiyekosea. Sawa basi mimi nimekosea. Naomba unisamehe.
Alafu sikia nikwambie wewe. Wewe mtu akikuangalia hivi unajifanya kama hauna hatia vile, kumbe wewe ni ndo shetani wa kwanza. Umesikia? Sasa sikiliza nikwambie. Mimi kuanzia leo hii mimi na wewe hatuna ushoga. Yaani ushoga nimeuua leo. Nimeuua tangu nilipojua kwamba wewe unatembea na D. Sijui umenielewa?
Nadhani umesikia sasa. Na akili yako imechanganywa na imeelewa. Sijui umenielewa? Na umesikia kila kitu. Hapa nilipo na wewe sina haja kujieleza sana, kwa sababu jibu unalo la maswali yako yote. Ulikuwa unaniona kama mpumbavu dada yako kila nikikwambia kuhusu kuku. Sasa umejionea eh? Ushajua kila kitu, si ndio? Sasa kilichobaki, kaa utulize akili. Sasa hivi hatufanyi mambo ya kitoto. Sasa hivi utoto wote uache. Mpelembe alichoongea hajakosea. Yule kuku ni muhimu sana kuliko maisha yako na maisha yangu pia. Au mdogo wangu anataka ufe? Unataka mimi nife? Mpelembe kama alivyosema anamaanisha tuna siku 3. Wazungu wanakuambia 3 days za kutetea maisha yako. Maisha yako yapo mkononi mwako mdogo wangu. Si umenisikia? Sikwambii ili ujutie sana au sitaki kujutia. Sawa? Kwa amani tu mdogo wangu, tutafute kuku kokote alipo tumpelekee Mpelembe.
Hivi ni mwanamke gani? Kila siku unapenda kunizalilisha kwa nini? Angalia mavazi yako jinsi unavyo, niangalie mmeo. Kwa nini unapenda kunizalilisha? Ulivyokuwa huna aibu. Unatoka paka huko kabisa barabarani. Mimi sipendi hayo mavazi ambayo unayavaa. Sipendi hizo tabia ambazo unapenda kunizalilisha mke wangu. Vipi?
Hivi we baba, unajisikia unachokiongea au unaongea tu na babwaja babwaja? Kwa mimi nimekutoa nje uje uangalie mazingira au uje kunipangia jinsi ya kuishi? Sasa naomba unisikilize kwa umakini, maana akili zako umezifungasha kwenye tumbo lako. Kwanza najuta wazazi wangu kunipatia mwanaume mwendo azimu kama wewe. Mwanaume mzuri ni yule ambaye anashirikiana na mwanamke wake kwa kila kitu.
Sonia, usifike mbali. Mimi na yeye ni marafiki. Yaani Di ndo atufanye tuvunje urafiki wetu? Basi sawa, afadhali ningekuwa natembea naye. Hapana, mimi sitembei naye na sitaweza kutembea naye. Mimi naamini yule ni shemeji yangu na namheshimu kama shemeji yangu. Basi kama kuna mtu amekwambia hivyo vitu, havipo kabisa. Jaribu basi hata kuchunguza. Kwani unakurupuka mama yangu?
Mimi na wewe urafiki basi nimeua. Kama unataka kuondoka nenda, kama hutaki naondoka mimi.
Kweli sikio la kufa abadan lisikii dawa. Nishapoteza muda, mapenzi yananiliza, yananiumiza moyoni.
Kwani dada, kwani alikuwa ni mtu?
Hilo ni jibu.
Hilo ni jibu, sio swali. Sijui umenielewa.
Kwani dada, kwani wewe na Mpelembe ni wachawi?
Subiri, naomba usiniulize maswali ya kunikomoa. Sawa? Kilichobaki ni kutafuta kuku tu. Hayo mengine hayakuhusu.
Ina maana maneno aliyoniambia Seni ni kweli. Kumbe dadangu ni mchawi. Kumbe yule kuku alikuwa ni binadamu. Inabidi nifanye kitu ili tu niokoe uhai wangu.
Jogoo la Jiji.
Yaani shemu, kwa uamuzi uliochukua sijakupinga kabisa yani. Maana ni uamuzi mzuri sana wa kuachana na D. Kwa sababu hata ulivyofanya yale maamuzi, nilipomfikishia D, yani hakuwa na muonekano wowote wa kuonyesha kwamba ameshtuka na lile jambo. Inaonekana kwamba kwako alikuwa kama tu anasave nafasi na si kimapenzi zaidi.
Ndio hivyo shemu, nashukuru kwa kulielewa hilo.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi unafikiria nini? Maana kama unavyojua D anaweza akatumia mbinu nyingi kutaka kurudisha mahusiano. Anaweza akaja hata na gari hapa akabaki.
Huyo D hata aje na nini, hata na aje na hilo gari ambalo wewe unalisema, mimi siwezi kumsamehe. Yaani siwezi tu. Mimi naona nitakaza zaidi ya Kajala kwa Harmonize.
Okay Shem. Ila samani kwa hiki nitakachokuomba. Nikushauri kitu.
Haina shida shemeji.
Waswahili wanakuambia hivi, ni ngumu kukisahau kitu endapo kama hauna kitu. Yaani namaanisha kuwa ni ngumu kumsahau D hali ya kuwa ukiwa hivyo ulivyo, yani namaanisha ni single girl.
Sijakuelewa shemeji, una maana gani?
Yaani ninachomaanisha shemeji yangu, si kwa ubaya, ni kwa ajili ya kutengeneza jambo jema. Kama unavyojua mimi shemeji yako siwezi kukushauri jambo baya. Lazima nikae na wewe nikupe ushauri mzuri. Mimi ninachoshauri kwa huu muda ambao ulioamua kukaa mbali na D, basi tengeneza mahusiano ambayo kwako unahisi ni sahihi kwa sasa hivi, ili kucover nafasi na unaweza ukamsahau D kwa muda.
Sawa. Tutaongea basi hayo mambo.
Basi poa shemlage.
Haya, poa.
Poa, baadaye.
Anapenda madem, anapenda kuchiti, anapenda kudandia dandia, jamaa anapenda kiki. Jogoo la Jiji.
Lakini kila nikikwambia unagoma goma. Sasa nikwambie tu kitu kimoja. Nimekutoa ndani kwa sababu moja tu. Utazame ulimwengu, watazame watu jinsi gani wanavyoishi, na sio kuja kunipangia masharti yako ya kishenzi. Haya ni maisha yangu, sawa? Sasa tu nikupe taarifa kamili, urudi ndani, na ukirudi ndani sitaki kelele zako, na ukiendelea la sivyo nitakugeuza ndondocha. Maisha yako yote utakuwa ndani, mwenda wazimu mkubwa wewe. Haya, ndani. Hem, kwenda ndani, usinitazame mimi, usiniharibie siku yangu, kanivuruga akili zangu ndani. Hey, jamani, unapewa mwanaume lakini mwanaume mwenyewe hajitambui. Mungu, huyu jamani.
Ndugu wangu, mbona tangu nimerudi sikuelewi?
Mimi? Mimi mbona sina tatizo lolote
Pana, mimi nakujua wewe mdogo wangu, wewe hauko sawa. Hebu niambie unasumbuliwa na nini? Naomba uniambie hivyo.
dada, lakini mimi naogopa.
Unaogopa? Unaogopa nini?
Ile siku ambayo umenituma kule njiani nikakutana na dada yake Shunu, sijui hata ikawaje tu nikajikuta nipo kwake.
Upo kwake? Hebu niambie vizuri kwanza. Mbona kama sikuelewi? Hebu niambie kwanza.
Dada yake Shunu ni mchawi.
Mchawi?
Ndiyo, na amesema nikimwambia mtu atanifanya na kuwa bubu mpaka nakufa.
Wewe akufanye uwe bubu.
Wewe ni mdogo wangu mimi.
Tatizo lako kinachokuponza ni kitu kimoja tu. Yaani umekuwa jeuri kupitiliza. Lakini laiti usingekuwa jeuri na ungefuata kila ambacho nataka mimi, haya yote yasingekukuta.
Mke wangu. Na ndio maana nimekuja kuomba msamaha. Naomba nisamehe mke wangu. Mke wangu, ona yale ambayo mmeo unapitia. Angalia, yani kama ningekuwa embe mbichi, umenivumbika ndani tayari nishaiva. Mke wangu, mwanga huu unauona kwa mashaka. Mke wangu, naomba nisamehe mke wangu. Nisamehe sana. Nisamehe tena sana mke wangu.
Yote kwa yote ni kiburi chako. Kiburi chako ndo kilikuponza wewe. Laiti ungeniacha mimi nikafanya mambo yangu kwa huru, hayo yote yasingekukuta. Shida yako wewe kiburi, jeuri umeizidisha.
Sawa mke wangu, mimi nimekuelewa. Lolote lile mama ambalo unalohitaji mke wangu, mimi nipo tayari kuifanya kwa hali na mali mke wangu, lakini ninachohitaji mimi ni usalama wangu. Naomba nisamehe mke wangu.
Mwashimu, nilikuwa nakutafuta sana nikupe taarifa mpya kuhusu Kijani.
Taarifa gani hiyo mama?
Upoteaji wa Mpwao unaendana na mambo ya kishirikina.
Yaani kijani kapotea kwa njia ya ushirikina?
Ndio. Na hata hivi ninavyozungumza kwamba Mpwao kashikiliwa kwenye mikono ya watu kwa njia ya kishirikina. Yaani upoteaji wake sio wa kawaida kawaida kama unavyodhania na mimi na wewe. Kwa hata hivyo kuja kukutuliza kwamba tusio tunaendelea kumtafuta kama tunavyomtafuta kwa sisi tutampata. Hapana. Hii haitozalisha lolote wala hatutofanikiwa kwa lolote juu ya mpango huu.
Sasa sikiliza nikwambie. Akufanyi bubu akufanyi nini? Kama wewe bubu unataka kanifanye mimi. Na ngoja niende. Kumbe yeye anijui eh.
Dada usiende.
Naenda. Kumbe yeye hanijui eh.
Usiende.
Sasa kama dada yake Shunu mchawi, mimi mwenyewe mchawi vile vile. Kama ulikuwa hujui mdogo wangu, mimi mwenyewe naruka.
Usiende.
Naenda.
Dada usiende, usababishe mimi matatizo.
Naenda. Naenda nakwambia ni
Jogoo la Jiji.
Naomba sana mke wangu nisamehe.
Sawa, nitakusamehe lakini kwa masharti. Ninachokihitaji kwako ni kitu kimoja tu. Kila nitakachohitaji mimi, basi ndicho utakachokifanya. Lolote nitakalokuambia kuwa nalo makini, maana ukienda kinyume na mimi tu, basi nitakurejesha tena ndani.
Sawa mke wangu. Nashukuru sana kwa kunisamehe mke wangu. Nashukuru sana mke wangu nisamehe. Nashukuru sana. Usinirudishe tena ndani mke wangu.
Shakwambia nimekuelewa, magoti yako hayasaidii chochote. Fuata nilichokwambia na zingatia, la sivyo utaniona mimi mbaya.
Jogoo la Jiji.
Ni kama masiara unajua eh? Mimi nimekusoma hapa. Kama ndio hivyo sema tumwachie, sio mbaya. Tutamwachia. Ila sister yuko wapi?
Pia Milala nadhani nitakuwa amepumzika kwa sababu tumetoka kufanya mpango wa utaratibu wa msosi muda si mrefu sana. Lakini nilikuwa nahangaika kusema mama lini atakuja ili nimpe taarifa hizi.
Basi fresh mama, mimi nimekusoma.
Umeelewa eh?
Eh, fresh.
Basi nashukuru sana basi.
Bosi imeisha au kuna jambo lingine?
Jambo lingine hamna, ila isipokuwa tu tuzidi kumtafuta hivyo hivyo, ubishi ubishi kiaina aina, kimtaani mtaani, wenda tukamgumia, au sio bwana? Ingawaje mambo ya kishirikina, wenda ikatokea titi futatu, kijani huyu hapa.
wenyewe. Uko ndani hadi. Wenyewe. Wenyewe. Toka nje. Nakwambia toka nje. Toka sasa hivi nakusubiri hapa. Wewe si mchawi. Toka nje. Aliyekutuma mloge mdogo wangu nani? Aliyekutuma mloge mdogo wangu nani? We mchawi eh? Sasa kama we mchawi naomba uniloge mimi. Yule achana naye kabisa, tumezaliwa hawa wawili. Naomba uniloge mimi.
Nyamaza! We binti, we ni kama nani unakuja katika hema ya watu unapayuka tu? Eh? We mgeni hapa eh? We mpya katika mtaa huu, si ndio? Hii nyumba inaogopwa mpaka na sisimizi.
Wewe kama nani unakuja kubwatuka katika nyumba yangu?
Mume wangu, nilikuwa naomba unisikilize, nina mazungumzo na wewe tena mengi na ya umuhimu.
Sawa, nimekuelewa. Ila kwa sasa sina muda. Kuna sehemu nawahi. Kwa wakati mwingine nikipata muda tutakaa tutazungumza.
Mbona amebadilika ghafla?
Binti, usisahau kuwa cheza ukiyachezea maji utanawa, utakunywa na kisha utayaoga, ila usicheze na kunichezea mimi. Utaungua, utaungua. Wewe si mjuaji? Wewe si unajua kuongea? Ongea, ongea, ongea. Tamba, tamba, tamba.
Usinitishe tena, usinitishe na unitishe kwa lolote. Hiki kijumba chako nataka nije kukitia moto. Na kuja kukitia moto. Utanifanya nini? Utanifanya nini nakuuliza? Kama wewe mchawi, njoo nifanye kitu hapa sasa hivi. Njoo nakwambia. Njoo.
Au kuna mwanamke atakuwa amempata, na nikibaini kuna mtu anatembea naye, huyo mwanamke ama zake ama zangu. Isije ikatokea nikaja nikabaini kuna mwanamke anatembea naye, atafurahi na show.
Kweli sikio la kufa abadan lisikii dawa. Nishapoteza muda, mapenzi yananiliza, yananiumiza moyoni, nikikumbuka zamani ya mahaba limadha jaa.
Panda jitu kubwa, hatimaye nimeliweza. Anafikiri mimi ni mtu mdogo eh? Siwezi kukaa na mtu ambaye najua kabisa kwamba ana nguvu kushinda mimi nikatulia tu. Nimeamua kukimbia. Panda.
Ulizani utanikimbia? Si rahisi kama unavyodhania. Panda, kila unachokifanya mimi nakitambua, na kila hatua yako unayopiga mimi naijua, wapi unakwenda, wapi unatoka. Na hii inaonyesha dhahiri kuwa wewe hujai mtoto wangu, kwa sababu unaleta kiburi, unanidharau, unaniletea kejeli, unanitaka unikimbie mimi, si ndio?
Sawa Panda, mimi naelewa kwamba ni jitu kubwa, jitu la polini ambaye unaweza ukamwendesha mtu yoyote yule, lakini sio mimi Panda. Alafu ukiangalia mimi nilikuwa na safari zangu tu, haimaanishi kwamba nilikuwa nakukimbia wewe. Aya, nikukimbia kwa lipi sasa?
Unalijua hilo. Na kingine, unapoongea na mimi punguza mdomo wako, sawa? Jua hapo unaongea na Panda, sio unaongea na yule kikagosi wako, ndio yule wa kumpandisha sauti. Tena nakwambia, nakujia siku moja, nyama hiyo ni kesho. Namtaka mjukuu wangu umlete kule kijijini, na usipomleta nitakufanya kitoweo au nitakufanya kitu ambacho hautonisahau mpaka kufa kwako.
Jogoo la Jiji.
Hapa hamna unyonge, sina mfagilie nani yoyote, naruka naye tu. Alafu ukiangalia mimi mwenyewe 32, simwandafi mtu yoyote wala nini.
Kuchukua mzigo wangu.
Kwa mzigo wako?
Ndio.
Mzigo gani?
Ambao umeweka humo ndani.
Basi sawa. Nenda kachukua mzigo wako.
Alafu wewe mganga mdogo mdogo, unawezaje kuchukua mzigo wangu kirahisi hivyo? Na ikiwa unajua sheria zetu sisi wachawi hairuhusiwi kuchukua kazi aliyoanza mwenzio. Unawezaje kutibia kazi iliyo kuhusu?
Unajidanganya. Nenda kachukue mzigo wako, usipo ndani. Nenda kachukue.
Kuna nguvu gani hapa?
Yaani jinsi ulivyo unavyoonekana muonekano wako bado una nidhamu ya uoga. Inabidi ujitahidi sana. Na hiki kijumba unachokiona kidogodogo, sio kidogodogo sana, ila kwa upeo wako mdogo ndio utakiona kijumba kidogodogo, ila ni bonge la jumba. Bado nikwambie kitu kimoja. Kazi niliyoipokea mimi haina mamlaka na kuchukuliwa na mtu wowote, alafu ni mtu ambaye ni mlugaluga asioeleweka. Huu uganga ni kazi yangu, sio uganga tu, na hii ni taaluma, na najivunia toka enzi na enzi, toka babu na mababu na mabibi na mababu na vitukuu na vienzi hadi kufikia mimi hapa nilipofikia. Bado unajidanganya na unajidanganya wewe na mwingine na mwingine, muwe kama 100, muwe kama 200, muje kujaribu mziki huu, hamtofanikiwa.
Nimekushindwa leo. Kwa siku nyingine nitahakikisha na kumaliza kabisa.
Usinifanye nikabadilisha akili, nikachukua maamuzi tofauti, nikakufanya kitu tofauti, hata jamii ikaniona mimi si mtu mzuri. Kwa heri tu.
Nitarudi tena.
Kilichokuitia hapa, sitaki urafiki kati ya kwako wewe na Shunu.
Ila dada ni mbishi. Si nikwambia kule usiende. Ah, nimekukuta nini tena?
Usitaki kujua kimenikuta nini, lakini ndio hivyo nimekwambia, sitaki urafiki kati ya kwako wewe na Shunu, sitaki. Yaani hata kusikia tu vile sitaki.
Mimi nilikwambia ila dada mbishi. Tena mbishi hatari.
Nadhani umenisikia. Urafiki kati ya wewe na Shunu kuanzia leo siuhitaji. Tena siuhitaji kabisa, iwe mchana iwe usiku, sitaki. Umenisikia? Nitakutia konzi mimi.
Nimekuelewa. Nimekuelewa, sio shoga yangu.
Mbona kama unielewi wewe? Wewe unayoyatafuta utakuja kuyapata we mtoto. Niulize mimi.
Nimekwambia mimi sasa hivi shoga yangu utanikutana naye.
Vipi? Mbona umekuja na hasira kama hivyo? Kulikoni?
Siwezi kuwa na rafiki ambaye ni mnafiki katika maisha yangu kama wewe. Hivi wewe ni rafiki ama kijinafiki?
Jogoo la Jiji,
Sikia nikwambie. Mimi nilikuwa najua tayari usheka kila kitu, mambo yote tayari usheka sawa. Hivi mimi wakwenda kwa Sonia ananizalilisha mbele ya majirani zake.
Unamaanisha nini? Mbona sikuelewi ulipokuja? Umekuja na hasira, umekuja unaongea kauli mbovu kabisa. Ndo nini Di?
Sitaki uongo wako. Sipendi unafiki wako. Sipendi marafiki wanafiki. Watu kama nyinyi ndo tunawakataa katika maisha yetu, ndo tunawakataa. Yaani namaanisha nitakuja kukukataa.
Di, unafikia hatua kuongea sauti nzito, maneno makubwa kama hayo. Kumbuka tulipotoka, mapenzi yasikuendeshe kama hivyo ndugu yangu.
Mpelemo, nina habari nzuri sana mkuu wangu.
Habari gani Janeti?
Utaipenda hii habari nayokupa.
Jogoo la Jiji, jogoo la Jiji.
Nimeanza kupata fununu ambazo zinaweza zikatufanya sisi tumpate kijani. Kijani sehemu alipokuwa amewekwa nimepajua. Tatizo liko moja tu. Kijani kabadilishwa kuwa binadamu, sio kuku tena. Na huyu mganga ni hatari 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 sana.
Nimetaka kwenda kichawi kwake ila imeshindikana.
Unataka kuniambia yule mtoto kapatikana, si ndio?
Mtoto kapatikana na amerudishwa katika umbile lake la kawaida.
Sawa, usijali kuhusu nguvu tu, mimi nitakuongezea na utarudi, utaingia na utamchukua, na dhamira yetu itakuwa imeshaisha. Na huyu zombi ni nani?
Zombi ni mtu mmoja tu. Ukimwangalia anaishi kwenye kijumba cha ovyo ovyo, lakini nguvu yake ni kubwa sana. Tukisema twende na kauli kwamba gusa achia twende kwao, tunaangukia pua mkuu. Hii iitwe ubaya ubwela.
Kwani huyu zombi haogopi? Sasa kauwasha moto, acha umwakie, mbona atacheka kichina? Hapa hapaingiliki kirahisi.
Jogoo la Jiji. Jogoo la Jiji.
Mimi Sonia jana nimekaa nimezungumza naye na yameisha yote. Na shangaa unakuja ndugu yangu kwa hasira kama hivi unakuja kunielekeza swala la wewe na Sonia. Mbona lishaisha? Jana mimi nimekaa na Sonia nimezungumza naye na yote yameisha. Sasa nakushangaa leo kilichokusababisha uje kwa hasira kwa rafiki yako kama hivi ndio nini sasa?
Okay. Anyway, haina bidi nikae chini nifikirie mara mbili. Lakini kukuamini tena never. Yani kaa ukijua never. Sitoweza kukuamini mpaka pale nitaposikia Sonia mbele ya mdomo wake akiniambia mimi kwamba amenisamehe. Hapo ndipo nitakuamini. Lakini kuanzia sasa nimekukataa.
Jogoo la Jiji. Jogoo la Jiji. Ojaga jaga. Jogoo la Jiji. Jogoo la Jiji.
Ila mkuu, mimi na tatizo. Panda ananisumbua sana. Panda anachukulia kama ananiweza sana. Panda nikiingilia huku ni naye, nikitokea huku ni naye. Na hapa ameniambia ananipa siku moja tu.
Achana naye, anakupa siku moja yeye kama nani? Kwani anavyokupelekesha yeye anataka nini? Sasa nikwambie tu kitu kimoja, panda kaukanyaga moto, acha umwakie. Manake vita ya panda na mimi haijaanza leo, na huu mwaka sitamwacha salama. We nenda, kazi hiyo niachie mimi.
Sawa mkuu, nimefurahi sana. Hatimaye leo tumeongea lugha moja.
Hivyo huyu panda igitali nishola kionyanda ngono. Sasa mwaka kunuku akukubona.
Jogoo, jogoo, jogoo. Jogoo la Jiji.
Vipi, mbona nyuma nyuma kama mfuko wa suruali?
Hamna, nilikuwa natafuta tafuta vikuni tu ili nikawashe moto nyumbani.
Acha unafiki, mpuuzi wewe. Wewe kuna umbali gani kutoka nyumbani na hapo ulipofika? Kumbuka wewe uliniambia nisikufuatilie. Ila nashangaa leo hii wewe ndo wa kwanza unanifuatilia mimi. Kitu gani ambacho wewe kinakuumiza kichwa hadi unifuatilie? Sasa nisikilize kwa makini. Iko kitu ambacho wewe unakifanya, unajisumbua tu. Unapoteza muda wako bure. Nenda nyumbani kaendelee na harakati zako.
Pole moyo wangu, pole moyo wangu, pole moyo wangu, pole moyo wangu. Tena ulipata tabu wangu moyo, isa mapenzi nilishindwa kula, isa kumpenda saliniona koro, wenzangu ana enjoy.
Tumpasiha he, you moskora he, tumina janeja, sapna meni ha he, meri janu ha he, sajina sota he, tumpasiha he, kuchi kuchi hota he, tumpasiha he, kuchi kuchi hota he. You muskura he. Ah, nashukuru sana mpenzi wangu kwa kunisikia. Yaani siamini mbele ya macho yangu. Sonia yule ninayemjua mimi mwanzo alikuwa anataka ongee maneno ambayo ya kunitenganisha mimi na yeye. Kumbe Sonia alikuwa anani surprise. Oh my God. Ah. Mpenzi wangu, nimekuletea zawadi. Nakupenda sana. Najua inakutosha. Shika basi. Amazing. Amazing. Nashukuru.
Hebu niache. Kwanza shika hiyo nguo yako, sijui mwenyewe unasema zawadi. Ala kutuma mimi nataka zawadi nani?
Dada, mimi kwa sababu rafiki na Sei sitoweza.
Kwa nini?
Kwa sababu Sei mambo mengi sana ambayo nikashindwa yeye ndo ananisaidia.
Kwa hiyo unahisi huyo Sela ndio shoga wa kuwa unamwambia vitu vyako na akakusaidia?
Ndio dada, kwa sababu mambo mengi sana huwa namshirikisha na ananisaidia.
Sawa, ila kuwa makini tu na huyo chizi. Maana huyo Sela hana akili hata kidogo. Sio kila kitu unaweza ukawa unamwambia. Yaani mambo yangu mimi na wewe humu ndani tunavyoishi, sio unaenda unamwambia kila kitu.
Vipi Mpelembe? Umeniletea mjukuu wangu?
Panda, hivi nitakuletea mjukuu wako kwa kiburi ulichokuwa nacho kweli?
Mimi kiburi au wewe ndo kiburi? Maana tokea nikwambie uniletee mjukuu wangu hadi siku nilizokugaia zimeshavuka.
Wewe ni jeuri. Kuhusu swala la mjukuu wako tumeshaliongea mimi na wewe. Iweje unaenda kumsumbua yule mtoto wa watu? Kakukosea nini lakini we mbaba?
Tatizo ameingia katika vita ambayo haimuhusu. Na ndio maana kinamkuta hivi.
Sawa Panda, lakini tunikukumbushe kitu kimoja, maana imekuwa kama mwimbo wa taifa kila siku naimba. Mpelembe unayemjua wewe si huyu wa sasa. Kwa nini unajitafutia matatizo Panda?
Hakuna utofauti wowote kati ya mara kwanza na sasa. Na usijidanganye kati ya mwanzo na sasa. Na kuona ni yule yule tu. Na hutobadilika kamwe.
Sawa Panda, na kwa nini uandikie mate wakati wino unao?
Vile nakaa kimya sana, unaanza sasa kunipanda kichwani.
Jogoo la Jiji.
Panda, ujeuri huo huna.
Naona nataka turudi kule kule kule. Amemchukua mjukuu wangu Na bado anakuja kunitambia. Mimi mpaka
Wewe umeamua kuleta huo upumbavu wako hapa, si ndio? Mimi sina haja ya zawadi. Tena sina haja ya kitu chochote, ukae ukijua hivyo. Alafu kwani wewe hapa kote hujawahi kumuona mwanamke zaidi ya kwangu mimi? Mbona mbishi sana we mkaka? Mbona usikii? Kwani ushawahi kuugua uchizi? Nakuuliza, ushawahi kuugua uchizi? Maana unielewi.
Sonia, hebu acha basi masiala yako. Hizo surprise zako tayari nishazichoka. Alafu hii ni size yako kabisa, hii ni size yako na inakutosha kabisa. Yaani mimi najua urefu wako, najua kabisa. Na ndio maana hata mimi nikajipima. Si umeona? Si umeona? Si umeona mamangu? Si umeona? Ni urefu wako hii kabisa. Inakutosha mke wangu. Unapenda kunifanyia hivyo lakini si tushaongea yashaisha. Umemwambia pale rafiki yangu kwamba umenisamee. Sonia, tusiweke masiara katika userious basi.
Kumbe wewe mjinga eh? Sasa sikiliza nikwambie. Mimi sina upendo tena na wewe. Sina upendo tena, sitaki hata kukuona. Alafu nakuchukia, nakuchukia. Umeniganda, umeniganda. Kwa sababu gani unaniganda mimi? Mimi sikupendi, upendo na wewe nishaua, sikupendi di. Mbona hutaki kunielewa? Angalia usije ukauponza.
Ndugu yangu wa damu, nilidhani masiara, walianzaga kuitana shemu, yakazidi masiara. Utani kama utani, mwisho siku ni hasara. Sikudhani, sikudhani kama yangekuwa. Mwana kulitafuta sa umelipata kwako sawa. Minalia we kwako naona sawa. Kweli sikio la kufa abadan lisikii dawa. Nishapoteza muda, mapenzi yananiliza, yananiumiza moyoni, nikikumbuka zamani ya mahaba limadha jaa, eti nilimweka moyoni ndo sisiki sioni, haya mahaba nayakataa.
Sawa, haina shida. Na kuahidi hatawaambia watu wengine nje.
Shunu mdogo wangu, kuwa makini. Sio kila kitu tunachokifanya humu ndani, mambo yangu mimi na wewe unaenda unamhadisia yule mlopokaji yule.
Hapana, hawezi kuambia. Ingawaje umemtisha vitisho vikali sana, lakini hatamwambia mtu yoyote.
Hivyo huyu panda anajikuta nani? Lakini mbona anaingilia sana mambo yangu? Na hata sijui nimfanyeje, lakini nitajua cha kumfanya. Mimi hawezi akanishinda, mtoto mdogo tu.
Wajukuu kwanisha kuwa blandi, naitwa Wizi Ademba. Mama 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 mama. Yule aliyokuwa mchafu kule shuleni we siku hizi wanangu, kuna Paula ila Hamisa wa Azizi. Ndio kweli niliachwa huyo bebi wa siku hizi, mie kwake nimefika, mtoto kanawilika. Mwenzenu nina kidemu kitoto cha 2000 kimejazia minyama na nyuma kimenawili. Kwa kweli chanichanganya, kikipita ni hatari.